Karibu. Mimi naitwa kwa majina naitwa Muro Michael Mboye, ni mkufunzi katika chuo cha VETA Manyara. Katika VETA Manyara tunaendesha kozi mbalimbali ikiwemo fani ya agromechanics, yani zana za kilimo na mitambo, na mimi ndio nipo pale kama mwalimu wa zana za kilimo na mitambo. Wakati wa ufundishaji wa kozi hii hapo awali tulipata changamoto nyingi, hasa tunapofika katika topic zinazohusiana na mambo ya utunzaji na uokoaji wa mazao. Kwa hiyo tulikuwa tukiendesha mafunzo yale kwa kutumia picha, lakini tunamshukuru mkurugenzi mkuu na uongozi wake wote kwa ujumla kwa kutuletea mitambo ambayo inaonekana hapo mbele. Mitambo hii ipo hapa kwa sababu tu ya kuokoa upotevu wa mazao shambani, yaani kuonyesha mfumo mzima toka unaanza kuvuna mpaka unapokuja kuhifadhi mazao yako kwa ajili ya kuuza au kuprocess. Ambao hii changamoto tunayoona kitaifa ilikuwa ni kubwa sana. Tumeona mazao, wafanyabiashara, wakulima wakizuia mazao yao kwa ajili ya sumukuvu, aflatoxin, na nchi za watu zimeshindwa kuelewa kutukubali sisi kama Tanzania tuna uwezo wa kutunza mazao au nafaka vizuri. Sasa kwa mitambo hii unaoiona mbele yako itatusaidia kabisa kuhusiana na utunzaji wa mazao yasipatwe na uharibifu wowote wa sumukuvu na kila. Sasa kwenye mashine hizi zilizokuja, kwanza zinatusaidia kwa wanafunzi wetu ambao ni wataalamu wa kilimo wanaoenda kufanya kazi mashambani na wapi kwa wanajifunza wakiwa shuleni, ikiwa katika ni moja ya topic yao. Lakini pale pale tunaendesha short course fupi za wakulima na mabwana shamba. Tumeshaendesha kozi mbalimbali zinazohusiana na post harvest loss na jinsi gani ya kuprevent hiyo post harvest loss. Lakini tulikuwa tunaongea theoretical zaidi, lakini tulipopata hizi mashine sasa ina maana tunakwenda moja kwa moja kitaalamu na mtu anapata ujuzi wake vizuri. Mbele yako hapa tunaiona ni mashine ya kupukuchua. Hii mashine ina uwezo wa kupukuchua gunia 120 kwa saa. Ni mashine nzuri, inatumia umeme, ni ya umeme, kwa hiyo mazao yote yanayotoka akiwa vizuri, na utendaji wake kazi ni mtu yoyote ana uwezo wa kuoperate. Mfano hapa tunaweza tukaoperate, tunaona kabisa mashine inafanya kazi na inaendelea kupukuchua mahindi. Mwendeshaji anaweza akawa anasogeza tu anapukuchua. Na mazao hapa ni magunzi yanatoka kule na mahindi yanatoka hapa. Kwa hiyo hii ni mashine ya kupukuchua unaiona mbele yako. Lakini baada ya kupukuchua nafaka kama hizi zilizopukuchuliwa hapa, tunaziangalia unyevu wake tukiwa shambani pale pale. Kwa hiyo kama unyevu wake hujafika kiwango cha kuhifadhiwa, basi tunazikausha kwa kutumia dryer. Tunapima huu unyevu kwa kutumia hii kitu inaitwa moisture analyzer. Hii ndio moisture analyzer. Unapima unyevu wa mahindi, na unyevu wa mahindi unatakiwa kwa ajili ya kuhifadhiwa uwe kati ya 12 na 13. Sasa unakuta tunapovuna mazao unakuta unyevu unakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo tunapima. Tukiona unyevu umezidi 13 kuendelea juu, tunaona sasa tunatumia mashine tunaiona hapa mbele inaitwa dryer. Hii dryer inakausha mazao, ikishakausha inapepeta, inapepeta juu, ina winnowing mashine, kwa hiyo inapepeta, inarusha uchafu kule kwa kutumia bomba ile exhaust, inatupa nje, na mazao ambayo safi yatakuwa yameshakaushwa tunarudia tena kuyapima mpaka tupate kiwango kile kile cha unyevu. Kwa hiyo hapa tunavyoiona hii mashine ni kwa ajili ya kukausha mazao ili tupate unyevu ambao ni sahihi kwa ajili ya kuhifadhi. Kwa hiyo kunavyokuwa na unyevu, mazao yakiwa na unyevu ni rahisi kushambuliwa na wadudu. Kuna wadudu fungus ambao wanakuja wanajijenga kwa sababu tayari kuna unyevu, kwa hiyo inawapa nafasi yao ku grow. Ndio maana unakuta wale dumuzi, sijui Scania, kuna Laja, Greenmoor, wale wote wanakuja wanashambulia haya mazao kwa urahisi sana, kwa sababu yanakuwa ni mepesi kwao na wao wanajipatia nafaka. Lakini akikauka vizuri, manake wao hawana uwezo huo, kwa sababu wadudu wana activate kutokana na texture yenyewe ya hiyo mbegu yako, yani ndio wana uwezo kabisa wa kushambulia vizuri. Kwa hiyo ndio maana tunakausha awe katika ubora unaotakiwa, tuhifadhi kwenye container. Lakini pia tunapohifadhi kwenye silo hizi zipo zenye uwezo tofauti. Mfano mbele yako hapa kuna silo ina kilo, una uwezo wa kuhifadhi gunia 6.5 kwa kutumia hii silo. Kienge hichi ambacho ni kwa uwezo wake kina uwezo wa kuaccommodate familia kwa mwaka mzima, gunia 6. Kama una familia yako ya watu 4 na baba na mama, mna uwezo wa kula ugali kwa mwaka mzima pasipo kuhangaika wala mahindi yenu kutokuharibika. Lakini pia tunapomaliza hapo, mtu anakuwa nyumbani Anataka aweze kusaga unga wake. Hapa mbele tuna hammer mill. Hii ni hammer mill machines ambayo una uwezo wa kusaga chakula, lakini pia ukasaga vyakula vya mifugo mbalimbali kutokana na chekeche tulizokuwa nazo. Na yale mabunzi tuliyopekechua pale ambayo yanatusaidia sisi, ndio maana tumetengeneza majiko kama haya, majiko sanifu ambayo yatatumia haya mabunzi kutokupotea na kuharibu mazingira, kwamba akatumika kama nishati joto ambayo unaweza ukapika ugali wako, ukapika mboga yako vizuri na maisha yakaendelea vizuri, akawa amekuokoa gharama za maisha. Lakini pia haya mabunzi tunaweza tukatumia kama chakula cha mifugo, tunaingiza kwenye mashine kama kawaida. Hapa mnapoona hii mashine, tunaingiza na tunasaga mabunzi, tunapata chakula. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaweka mabunzi yetu, tukawasha mashine. Kwa hiyo hapa tunasaga mabunzi yetu vizuri, tunaingiza kama hivi, tunasaga, tunapata chakula cha mifugo. Mkulima anafaidika nini? Yale mabunzi tuliyoyasaga sasa tayari anakuwa na kuku wake, ng'ombe wake, ng'ombe wanakula, watarudisha tena kile kinyesi kinachotoka kinaenda tena kuzalisha shamba. Pindi anapopanda tena anapata ubora wa mazao. Kwa hiyo tunakuwa hatujapoteza kitu kuanzia kulima mpaka kupanda.